Katika kutembea tembea kwangu nimekutana na Bongo Zozo. Huyu ni Mtanzania mzalendo anayeipenda nchi yetu ya Tanzania na kuitangaza kila mahali.
Ehe, sasa. Ehe, ngoja kwanza.
Bongo Zozo, nimefurahi kukutana na wewe.
Ngoja kwanza.
Naam, naam, Bongo Zozo.
Mbona wewe unatisha zaidi? Kwanza unanizidi urefu, unanizidi ndevu na sauti kama hivi. Inabidi uchukue kazi yangu kabisa. Nakupa kazi yangu wewe kuanzia leo.
Nipe ubalozi bwana Bongo.
Wewe kuanzia leo wewe ni Bongo Zozo. Ngoja sio visa.
Kuanzia leo mimi ni Bongo Zozo mdogo, Bongo Zozo namba 2, fujo isiyoumiza.
Fujo isiyo
Mimi naitwa Bombwe.
Bombwe, una sauti kubwa sana.
Bombwe, toto wa Kimanyema kutoka Kigoma, damu ya Kongo hii.
Una sauti kubwa. Unafaa sana kuwa mtangazaji.
Lubumbashi.
Yani sauti yako bwana, hongera sana.
Mwambie Kitenge sasa, Kitenge hapa na huko.
Ehe.
Nafaa kuwa nani? Mwambie Kitenge.
Unafaa sana, huyu jamaa anafaa sana kuwa bonge la fala. Ah, no, nimekosea. Mtangazaji, tangazaji hapo.
Mwambie na Kitenge mdogo wako umchukue.
Bwana wewe Kitenge, tumchukue mdogo wako. Sauti yako nimeipenda. Safi sana.
Ndugu yangu Bongo Zozo. Wote ni Watanzania. Bongo Zozo unasalimiwa kule.
Aya, sawa.
Acha kula bati bana.
Sasa tuko hapa kwenye video, tuko kwenye kazi, sio?
Sasa Bongo Zozo, tunaomba tumsaidie mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha dunia nzima wanamfahamu mama.
Hujasema umesahau au umesahau? Tatizo, umesahau neno mheshimiwa. Rudia tena.
Inapaswa wewe Bongo Zozo na Watanzania na mimi Bombwe Kibolee Mandevu tumuunge mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mitano tena.
Hapo nimeridhika ulivyomtaja. Nimeridhika, mimi ni mzee wa itifaki.
Imezingatiwa itifaki.
Ehe, imezingatiwa na hilo neno la mheshimiwa. Ndio. Fujo sio?
Umiza.
Safi sana.